Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Oh, oh, yeah, yeah. Yesu, heshima. Kuna nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana, mtazame Yesu. Likoba la sikime. Yesu, tazama watoto wako. Edabu anointing. Watu wanapokea hapa nguvu za Bwana. Upako mara mbili. Upako mara mbili. Upako mara mbili unapokea. Upako mara mbili unapokea. Zakoli melasikia rabai. Hey. Yeah, yeah.
Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu, heshima. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yeah. Yesu wastahili, Yesu heshima na utukufu, Yesu. Oh, yeah. Yesu wastahili, Yesu. Yesu wastahili, Yesu. Kuabudiwa Yesu. Yeah. Yesu wastahili, Yesu. Yesu wastahili, Yesu. Yesu wastahili. Yeah. Yesu wastahili, Yesu. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Yeah. Yesu wastahili, Yesu. Jina lako. Rikirimo, sikirimo.
Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Yesu, mwazimishe mfalme wa wafalme. Yeye ni Bwana, hakuna mwingine zaidi yake. Lakosikimi na labosa karabayana maya la rabosa.
Yeah. Yesu wastahili, Yesu heshima, utukufu. Oh, yeah. Yesu.
Tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono juu, tunakuabudu Yesu, tunainama, tunainuka, twainua mikono yetu, tunakuabudu Yesu, tunainama, tunainuka Yesu, twainua mikono yetu, tunakuabudu Yesu, tunainama, tunainuka Yesu, twainua mikono yetu. Oh, yeah. Yeah. Yesu astahili Yesu, heshima utukufu Yesu. Ah, yeah. Yesu astahili Yesu, Yesu astahili Yesu, Yesu astahili Yesu. Oh, ah, yeah. Yesu astahili Yesu, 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 Yesu. Ah, yeah. Yesu astahili Yesu. Oh, ah, yeah. Yesu astahili Yesu, Yesu astahili Yesu. Oh, yeah. Yesu astahili Yesu, Yesu astahili Yesu. Mwadhimishe Yesu, mwadhimishe, adhimishe jina la Yesu. Ah, eh, eh. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu Yesu, tunainama, tunainuka, twainua mikono Yesu, mikono Yesu.
Rabosiriabakosiriandaraba. Rabosakariabakosiriabakandiriabaso.
Ribose kiriba karia kurisike kotaria bakosiria nenda ribokose kante kiria robobosi karababababa rebose karabandori sekerebo nendere akantere akaso ranterebo sekere koriba sekeraba kontereboso reboseka asorobo koseranteka koraba kantaraboboso bariboseka barabakosari kentaria sekeria yasariabandariabasa koribosekerereke tatete koterebosekere babababa arabosekerebosekete koribosekererate yasaribosaraba korobosakarababa arabasaka arabasaka Asarabanda Kurerebosekara Kurerebosekara Uras Ras Rebos Ras Rebos Yesu tukusa ufalme wako wewe ndiye Mungu unayejua yote, tufunulie mapenzi yako, tufunulie Bwana. Yesu karirisa Rabaseka Randururubus Randururubus Rabaseka. Lord, it is you us, Lord. You are holy, Lord. You love us. Unatupenda Bwana uliye
Yesu astahili heshima. Hey! Yesu astahili, Yesu. Yesu astahili, Yesu. Oh, yeah. Yesu astahili, Yesu. Yesu astahili, Yesu. Oh, yeah. Yesu astahili, Yesu. Heshima, utukufu, Yesu. Oh, yeah. Yesu astahili, Yesu. Heshima, utukufu, Yesu. Yeah. Yesu astahili, Yesu. Heshima, utukufu, Yesu.
Shangilia Mungu aliye hai. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Hallelujah. Naomba uketi, mtu wa Mungu. Barikiwe sana praise team. Kuna kitu cha ajabu sana unapofunga na kuomba. Hallelujah. Hongera sana kwa kuendelea kufunga, mtu wa Mungu.
Na kaa katika mkao ambao Mungu anakuhudumia. Hakika Mungu anasikia maombi yako. Maisha yako yanabadilika jumla, hayawezi yakaendelea kuwa kama alivyokuwa. Haleluya! Karibuni sana watu wa Mungu katika mwendelezo wa somo letu, semina maombi na kufunga, tukiongozwa na Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana anapaswa kutukuza, anapaswa kutukuza kwa mambo ya ajabu ambayo anatenda katikati yetu, na anatumia nguvu iliyoko ndani yetu. Somo letu linasema vita ya kiroho katika kufikia mafanikio ya kifedha na kiuchumi. Tunaangalia namna ambavyo Bwana anaweza akatukuzwa katika eneo la fedha na uchumi, namna ambavyo anaweza akatenda mambo ya ajabu katika hilo eneo. Lakini iko vita, iko vita. Tunahitaji kupigana vita ili kumruhusu Bwana afanye mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu ya kifedha na uchumi. Na jana tumejifunza vita ya kiroho katika eneo la kutawala fedha na uchumi. Tulikuwa tunajiuliza, wawezaje kutumia imani kusaidia au kusapoti mtiririko wako wa kifedha na uchumi? Naomba urekebishe monitor kidogo. Tuliangalia mbinu kadhaa ambazo tunaweza kuzitumia kupambana na adui asituondoe katika eneo la kutawala fedha na uchumi. Tulisema mbinu ya kwanza ni kusikia sauti ya Bwana na kutii ili kuweza kutawala. Ilikuwa mbinu yetu ya 4 katika mfululizo wa mbinu ambazo tunajifunza. Na katika eneo hili mbinu nyingine tuliona ya kwamba ni baraka ya Bwana, kwamba baraka ya Bwana inatuwezesha kutawala. Tukaona mfano wa Isaka. Na jambo la tatu ambalo tulilitazama, tulisema ya kwamba njia za Bwana hupelekea mafanikio. Adui akifanikiwa kukuondoa katika njia za Bwana, amefanikiwa kukuondoa katika utawala wa kimungu kwenye fedha na uchumi. Na ili kuweza kuhakikisha ya kwamba uko katika njia za Bwana, tulisema kuna mambo kadhaa ya kufanya. Neno la Bwana likiri, litafakari, litendee kazi. Ahadi za Bwana juu ya fedha na uchumi, juu ya biashara katika maandiko, zitafakari, zikiri, alafu uzitende. Biblia inasema utastawi kama alivyomwambia Joshua. Haleluya. Leo tuendelee kuangalia eneo lingine. Vita dhidi ya kudumisha kiwango cha mafanikio ya kimungu katika fedha na uchumi. Vita ya kudumisha hicho kiwango ambacho Mungu amekupa, yaani kiendelee kuwepo baada ya kukifikia. Hata katika maendeleo, mimi ni mwanafunzi wa maendeleo, sayansi ya maendeleo, wanazungumza habari ya sustainable development, maendeleo endelevu. Sasa unapaswa kuwa na mafanikio endelevu. Yawezekana umejiwekea mipaka ya mafanikio kwamba mimi siwezi kufanikiwa kwa kiwango hiki. Mungu anakuonyesha, unasema hiyo kitu ni ngumu sana, siwezi kufika hapo. Kwanza kwetu hakuna aliyewahi kufika hapo. Alafu na wengine wamewekewa mipaka ya kufanikiwa. Baba huyu hawezi, hawezi, kwa sababu wanazozijua wenyewe na kwa sababu wamekuwekea mipaka, ukivuka mipaka yao wanakuchukia, wanakukasirikia. Haiwezekani fulani, haiwezekani, labda kwa sababu ya historia yako au vyovyote watakavyowaza, lakini hawajui shauri la Mungu katika maisha yako. Nimejifunza hekima hii, usimwekee mipaka mtu eti kwa sababu tu ni mfanyakazi nyumbani kwako au ni mfanyakazi kwenye kampuni yako, unamwekea mipaka kwamba huyu hawezi kwenda zaidi ya hapo. Itakusumbua pale ambapo Mungu anabatilisha hukumu yako, maana umemhukumu kwamba hawezi kufanikiwa. Sasa Bwana akibatilisha hukumu inakupa shida. Utatafuta kila namna ya kumchafua ili kwamba hukumu yako iendelee kuwepo. Sasa kwa nini hayo matatizo yote? Kwa nini kujiingiza kwenye shida zisizo na sababu? Yawezekana leo yuko jinsi alivyo, lakini hujui kesho akidaka ufunuo, akijua mapenzi ya Mungu, hujui atakavyokuwa. Haikuanza leo. Walimwekea Yusufu mipaka kwamba Yusufu hawezi kuwa mtu mkuu, na hata alipoeleza atakavyokuwa mkuu, ndugu zake wakamchukia kwamba we bwana mdogo huwezi kuwa mkubwa wetu, mpaka wakafika mahali wakamuuza. Lakini ilitokea kama Bwana alivyokusudia. Yawezekana umeweka mipaka ya biashara yako kwamba haiwezi kuvuka mahali fulani, labda itaishia hapa hapa, haiwezi kwenda nje ya nchi. Hiyo mipaka ni ya kwao, sio ya Mungu aliyekuumba. Wakamwekea mipaka Daudi kwamba yeye ni mchunga ng'ombe, hastahili hata kukutana na mtumishi wa Mungu. Amekuja Samueli nyumbani kwao, baba anaita watoto wengine, hamuiti Daudi kwamba achunge ng'ombe hata kama mtumishi amekuja nyumbani kwake. Inabidi wamkumbushe mzee Yese, je, kuna mwingine? Anasema na katoto kanachunga kule. Walimwekea mipaka, na ndio maana hata alipokuwa anaenda kumuua Goliath, kaka zake walimkasirikia, anasema tunajua kiburi chako, kwa nini umeacha ng'ombe kule? Lakini hawakujua kilichoko ndani yake. Haleluya! Ondoa mipaka mpendwa, maana katika somo letu Waefeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo nguvu imewekwa na Mungu kwa malengo ya Mungu. Usizuie kwenye akili yako, maana Mungu anakufanikisha kwa utukufu wake ili aliimarishe agano. Sasa nani amekwambia hicho kiwango ndicho alichotaka cha kuimarisha agano? Nani amekwambia? Maono yako yanaendana na kiwango cha nguvu iliyoko ndani yako au la? Sasa Bwana anapokuinua na kukufanikisha, ili hayo mafanikio yaendelee, kuna vita ya kupigana katika ile eneo, ili biashara zako ziendelee kwa uweza wa kimungu. Lazima uchunge hayo malango, na kuna vita ambayo unapaswa kupigana. Mbinu ya kupigana hiyo vita ya kuwa na mafanikio endelevu ya kimungu, mbinu ya kwanza, andika, ni kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana. Namna gani kumtafuta Bwana kunaweza kusaidia mafanikio yako kuwa endelevu? Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunazungumza mafanikio yanayosukumwa na imani katika Kristo Yesu. Sasa anasema katika imani haiwezekani kumpendeza. Nitakufundisha baadaye namna ambavyo Mungu anapendezwa na mafanikio yako kuliko unavyofikiri. Hapendezwi na kushindwa kwako, wala usijaribu kumshawishi. Baadaye ni Mungu mweza yote. Sasa unapomshawishi kwamba hayo ndio mapenzi yake, unaongea kitu cha ajabu sana mbele za Mungu. Haleluya. Anasema bila imani haiwezekani kumpendeza, hata katika eneo la fedha na uchumi. Alafu anasema kwa nini? Kwa sababu kila amwendeaye Mungu analazimika kuamini mambo mawili. Imempasa, ni shurti, ni lazima. Inapokuwa agizo, agizo halihitaji ushauri wala maono yako wala mawazo yako wala hisia zako. Linachotaka ni kutekelezwa. Kwamba umetekeleza, wanafanya walichosema. Hujatekeleza, haijalishi unaonaje, ili mradi unatekeleza, wanafanya. Sasa anasema hivi, lazima aamini kwamba Mungu yupo. Amini kwamba Mungu yupo kwenye eneo la fedha na uchumi. Ukitaka kwenda kwa Mungu, amini kwamba yupo pamoja nawe. Lakini anasema lazima pia aamini kwamba anatoa ujira kwa wale wanaomtafuta. Yaani sio ushauri, sio pendekezo, ni amri. Lazima uamini kwamba inalipa kumtafuta Yesu. Haleluya. Ngoja nikupe ushuhuda. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 ule mstari wa 5. Ukipata muda unaweza ukasoma mistari iliyotangulia, lakini hapa nataka nisome huu mstari wa 5. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Huyu ni mfalme Uzia aliyekuwa na umri wa miaka 16, kijana mdogo mororo, alipoanza kutawala. Biblia inasema alijitia nia amtafute Bwana katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Kwa maneno mengine, Uzia mfalme alifanikiwa kwa sababu ya maono ya Mungu yaliyokuwa kwa nabii Zekaria, kwa sababu alikubali kufundishwa, alikubali kusikia sauti ya Mungu. Na kwa kipindi alichomtafuta Bwana, Biblia inasema muda, kumbuka pointi yetu, namna ya kutunza au kudumisha hayo mafanikio ya kimungu. Biblia inasema muda alipomtafuta Bwana ndio muda ambao Bwana alimfanikisha. Muda ambao hakumtafuta Bwana ndio muda ambao hakufanikiwa. Tunajua maisha yake, baadaye alikufa akiwa na ukoma kwa sababu hakumtafuta Bwana. Kwa kipindi cha maisha yake aliyofanikiwa kiagano ni kipindi ambacho alimtafuta Bwana. Kwa hiyo ukitaka uendelee kufanikiwa kimungu, wakati wote ambao utafanikiwa ni wakati ule ambao ulimtafuta Bwana. Ni maamuzi yako kuamua mafanikio yakae kwa muda gani. Kwamba hayo mafanikio yakae kwa muda gani sio maamuzi ya Mungu, ni maamuzi ya kwako. Mungu ameshaamua kukufanikisha, lakini anasema kwa muda utakaomtafuta ndio muda utakaofanikiwa. Haleluya. Ni neno la Mungu, soma mwenyewe. Muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Kumtafuta Bwana kunakupa kushiriki mafanikio ya kiagano katika fedha na uchumi. Utapata maono kama Uzia, utapata ufunuo utakao kuwezesha kufanikiwa. Hekima ya Mungu itakuwa ndani yako itakayokutofautisha. Sikiliza, unapotoa zaka, Mungu anapofungua madirisha na kunyesha mvua, sio kwamba atanyesha hela uokote chumbani kwako, ila analeta wazo la kimungu ambalo ukilifanyia kazi utafanikiwa. Hata ukipita kwenye misukosuko ya kibiashara, unachotafuta ni wazo la Mungu katika hiyo hali. Biblia inasema nini juu ya hiyo hali, na Roho wa Mungu anashuhudia nini ndani yako? Hicho ndicho kitakachokutoa. Anasema usiogope, sikia Bwana anasema nini. Nilikufundisha kwenye ile funguo za ufalme wa mbinguni. Iko tofauti ya kumtafuta Bwana na kutafuta Bwana akusaidie shida zako. Kuna tofauti ya kutafuta msaada kutoka kwa Bwana na kumtafuta Bwana. Sasa leo tuna watu ambao hawana haja na Bwana, ila wana haja na msaada wake. Hawana haja na Yesu, ila wana haja na uponyaji kwa jina la Yesu. Wakiona hapa wamenyamaza, wanatafuta mahali pengine. Ambaye anatafuta msaada kutoka kwa Bwana ni yule ambaye anajali anachokitaka kuliko Mungu anavyotaka. Yaani shida yako unachotaka ni muhimu kuliko huyo Mungu unayetaka akusaidie. Iko moyoni kwa kiwango ambacho hutaki kumsikiliza Mungu. Nimethibitisha na nimeona ndivyo ilivyo. Mungu wetu ni mwema, anaweza akakupa unachotaka. Kuna saa unang'ang'ana. Basi nimekufundisha uwe mtu yani ukianza kitu mpaka upate. Kwa kuna saa unang'ang'ana alafu unapokea unachotaka alafu akikufurahishi. Aliyekupa ni nani? Ni Mungu. Uliomba kabisa akajibu. Yaani sikiliza, unapata biashara ya kukutia hasara, alafu hauna mtaji, alafu unang'ang'ana mbele za Mungu. Mungu, naomba unipe mtaji. Naomba, anaambia Mungu, sikiliza kwanza, hii biashara, hii dili lazima niikamilishe. Unang'ang'ana alafu unashangaa unapata hiyo fedha, unapeleka inapotea. Aliyekupa ni Mungu. Ulitaka msaada au kumtafuta Bwana? Ulichokuwa unatafuta ni msaada. Ukimtafuta Bwana maana yake unatafuta mapenzi yake, unapendezwa na shauri lake, unapendezwa na aonavyo Bwana. Yaani unataka aonavyo Bwana ndio viwe katika shida yako. Shauku yako aonavyo Yesu. Unatamani kitimie ambacho Yesu anataka kwenye biashara yako. Huyo mtu anamtafuta Bwana. Jifunze kumtafuta Bwana mpendwa. Sasa ukimtafuta Bwana anakuja na vyote. Hiyo ndio hekima, kwamba ukimtafuta Bwana anakuja na vyote. Ukitafuta vya kwake atakupa usimjue. Ndio maana unaweza ukapona kwa jina la Yesu lakini mjui Yesu aliyekuponya. Ukirudi unaendelea kutenda dhambi. Aliyemtafuta Bwana anapona, alafu arudi tena kwenye dhambi. Kesho hata kuja tena kuombewa. Lakini mwingine atatafuta msaada, atafunguliwa, hajamjua Bwana, anaenda anarudi tena kwenye vifungo. Alafu kesho tunaanza moja. Waefeso 1:17 hadi 20 ni maombi yangu na mstari ninaopenda sana. Anasema Waefeso 1:17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, kwa nguvu iliyoko ndani yetu. Hapa anasema kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Anasema unapomtafuta Bwana, kinachofanyika macho yako ya ndani yanatiwa nuru. Anaposema macho ya mioyo, katika Biblia ya Kiingereza wanasema the eyes of your understanding. Macho ya ufahamu yanatiwa nuru. Kwa kipindi chote unachomtafuta Bwana, macho yako ya ufahamu yanatiwa nuru. Yakitiwa nuru, utafanya maamuzi yaliyo sawasawa, utaepuka majanga ambayo kwa kibinadamu usingeweza kujua. Usingeweza kujua. Hallelujah. Na kwa nini unamtafuta katika yule eneo? Shauku yako atukuzwe kwenye biashara yako. Sikiliza mpendwa, kama unafanya biashara, tafuta ndani yako kuwa na kiu ya kuona Yesu anatukuzwa kwenye biashara yako kuliko kitu kingine chochote. Uwe na hiyo shauku ya kuona Yesu anatukuzwa, iwe ndiyo hamu yako kuliko kitu kingine chochote. Hiyo biashara yako haiwezi kushindwa. Unayo hiyo shauku ya kuona Yesu anatukuzwa, hauna shauku tu ya kupata faida. Hallelujah. Sasa hiyo ndio vita iliyopo hapo. Lazima upigane ndani yako mpaka hiyo shauku imezaliwa.
Mpaka mawazo yako yametiishwa, mawazo ya Mungu yamesimama. Usione aibu kujikemea kwamba fikra zangu shindwa kwa jina la Yesu, fikra za Bwana zisimame. Wewe unakemea wenzako, tujikemee na wewe. Usiogope. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza 2:12 anasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Tuyajue tuliokirimiwa na Mungu. Tumepewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atakayekuwa mshauri, ndio atakayetufundisha. Ametupa Mungu Roho Mtakatifu tuyajue tuliokirimiwa na Mungu. Ni mambo gani ambayo Bwana amekukirimu katika eneo la fedha na uchumi? Roho Mtakatifu atakufunulia kwa kiwango unavyomtafuta Yesu. Na tumepewa ili tuyajue. Maana yake usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi kuyajua. Utakuwa na mipaka ya akili yako. Haleluya. Sasa hii inatupeleka kwenye mbinu nyingine katika kumtafuta Bwana. Lazima kutafakari na kuenenda katika neno la Mungu. Lazima kutafakari na kuenenda katika neno la Mungu. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na watatu. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na watatu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauke, na kila alitendalo litafanikiwa. Zingatia mstari wa tatu, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauke, na kila alitendalo litafanikiwa. Utaona anazungumza habari ya sustainability of prosperity, kingdom prosperity, kwamba mti uliokaa kwenye vijito vya maji hauwezi kunyauka kwa sababu maji yapo, alafu utazaa kwa wakati. Lakini ukitoka kwenye kijito cha maji utanyauka. Sasa namna ya kukaa kwenye kijito cha maji, anasema sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza. Unapendezwa na sheria za Bwana katika mambo ya fedha na uchumi. Kwa mfano, unapendezwa na kutoa zaka? Au inakusumbua moyoni? Kama inakusumbua, pambana. Hakikisha neno la Mungu limekaa ndani mpaka unajisikia furaha. Kutoa zaka wakati una matatizo lukuki. Usijidanganye kwamba unampenda Yesu wakati upendi sheria zake. Huo ni uongo ulio wazi. Bora uliojificha kwamba wasema sikujua, lakini ni uongo ambao uko wazi kabisa kwamba unampenda Yesu lakini upendi sheria zake. Mbinu nyingine ni kupokea ulinzi wa Bwana. Zaburi ya 9 mstari wa 9. Nitasoma Zaburi pia ya 91 mstari wa kwanza na wa pili, andika. Zaburi ya 9 mstari wa 9 na Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Zaburi ya 9 mstari wa 9, Bwana atakuwa ngome kwake alionewa, naam ngome kwa nyakati za shida. Pointi yetu hapa ni kupokea ulinzi wa Mungu. Anasema Bwana atakuwa ngome kwake alionewa. Bwana atakuwa ngome yako ukitafakari neno lake, maana linaweza kuumba ulinzi kwenye biashara yako.
Nyakati za shida atakusaidia. Anasema giza litaipiga dunia na giza litafunika kabila za watu, lakini nuru itakuangaza. Anasema inuke uangaza, kwa kuwa nuru imekujia. Kwamba giza litakuwepo kwenye makabila ya watu, lakini nuru wewe itakuangaza. Kwamba kuna giza, hiyo sio sababu ya wewe kutokufanikiwa, ila kwa akili ni sababu, katika imani sio sababu. Haleluya! Unapolishika neno la Bwana, unapotafuta Bwana, unakaa uweponi pake. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa pili anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Aketie mahali pasiri pake Mwenyezi atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Alafu anasema Bwana atakuwa ngome na kimbilio lake, atakuwa tumaini lake. Ukiendelea kusoma anaeleza mambo yanayotokea unapokaa uweponi kwa Bwana. Kwa hiyo ukifanya biashara ukiwa uweponi kwa Bwana, ukifanya kazi za kiuchumi ukiwa uweponi kwa Bwana, utakuwa na sitara ya Mwenyezi. Hata kama wakikupeperusha watazidi kukuinua. Kuna saa wataamua kukupeperusha. Mimi sijui kama umewahi kupeperushwa. Wakikupeperusha wanategemea utaanguka. Pale ambapo wanaona umeanguka ndio inakuwa mahali pa kukanyaga kwenda level nyingine. Wewe uliona Lutu anampeperusha Ibrahimu. Ibrahimu anasema okay, uncle, chagua mahali unapotaka kwenda. Ukienda huku mimi naenda huku, ukienda huku mimi naenda huku. Yule jamaa akaangalia akaona huku kuna majani mazuri, kuna pendeza. Sasa kuna majani mazuri, kuna kupendeza. Wewe si ndio ulifuata Ibrahimu? Kwa nini usimwambie baba, chagua hapa ndio kuna majani mazuri, mimi nitaenda huku, Bwana atanisaidia. Akasema okay, huyu namuondoa kwenye majani mazuri, si amenipa nafasi. Akachagua mahali ambapo panapendeza kwa akili, yani sayansi ilikuwa inaonyesha pana mafanikio, akili ilikuwa inaonyesha pana mafanikio. Hakujua kwamba anaenda Sodoma na Gomora. Alafu Ibrahimu alipoenda mahali ambapo hapafai, ndipo Bwana anamtokea sasa, anaanza kumpa ahadi. Haleluya! Kwa hiyo watakapokusokomeza upotee, kadiri wanavyokupush ndivyo unaenda level nyingine. Utashangaa sana, utasema namshukuru Yesu. Yaani ili wazo la biashara lisingekuja kama wale watu wasingeniletea ile vurugu. Haleluya. Hii iko hata kwa watumishi. Hamna mtu ambaye anaweza kukwepa hapa. Lakini katika nyakati za shida, Bwana atakuwa ngome yako. Unapopita kwenye shida, unatumia muda mwingi na Bwana au unatumia muda mwingi na akili yako na watu wanaokuzunguka? Hicho ndio cha kujiuliza. Unapopita kwenye shida ya kiuchumi, unakuwa na muda mwingi na Yesu au unakuwa na muda mwingi na mawazo yako? Unatafuta nani anayeweza kusaidia badala kumtafuta Yesu anayeweza kukusaidia. Ukimtafuta Yesu anayeweza kusaidia, anaweza akamwamrisha mtu yeyote akusaidie. Hata ukimweleza shida yako atakuelewa, kwa sababu Yesu atamuelewesha. Yaani atajua kabisa this is genuine. Huwezi kuingia ndani yake ili kumthibitishia, lakini Yesu anaweza akaingia akakupa kibali mahali ambapo huwezi kupata kibali. Tafuta kibali kwa Bwana, watu watakupa kibali. Sasa ukitafuta kibali kwa watu, yani utataabika kweli.
Maana utajipendekeza lakini hawaelewi. Kwa hiyo pokea ulinzi wa Mungu, amini kwamba unalindwa. Pokea ulinzi wa Mungu. Ninakumbuka story ya watumishi wengi tu ambao walikuwa wainjilisti alafu wakaibiwa vyombo vya huduma. Walipoibiwa vyombo ndipo walipata vyombo vikubwa vizuri zaidi. Yaani ikitokea wamekuibia, sio kwamba Mungu hawezi kukulinda. Uwe na uhakika utapata vilivyo bora kuliko vya kwanza. Ukiona vimekuja vilivyo duni hivi havijatoka kwa Bwana, vimetoka kwenye akili yako na jitihada zako kabisa. Ujue hivyo vimetoka kwenye jitihada zako za akili, kama ambavyo mtu hata asiyemjua Yesu anaweza akapata. Lakini ukipoteza chochote, uwe na uhakika ukitubu, ukiomba rehema, utapata kilicho kikubwa bora zaidi. Shida ni hii, unaangalia ulichopoteza au muangalii Bwana anayekupa kipya kizuri zaidi. Sasa muda unapong'ang'ana na kilichopotea ndio muda ambao upati kilicho bora. Si nikufundishe taratibu uelewe, kwa sababu kilicho bora kinatoka kwa Yesu. Yaani kama Yesu, uzuri wa Yesu umekutana nayo, hakuna ambacho utapoteza kitakupa pressure, kwa sababu hakuna chenye uzuri kama Yesu. Ila usipomjua Yesu, vitu vingine vitakuwa na uzuri kwako, na ukiona namna hiyo, unajua unaishi maisha ya ajabu sana. Jambo lingine, Bwana awe ndiye mchungaji wako au mshauri wako. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza na ule mstari wa 6 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Huwa anapenda kukumbusha neno hili, analeta mazingira ya kichungaji. Bwana akiwa mchungaji wako, mchungaji achungi mifugo isiyokuwa na thamani kwake. Kwa Bwana akiwa mchungaji wako, maana yake una thamani machoni pake. Na kama una thamani machoni pake, biashara yako ina thamani machoni pake, kwa sababu imekusudiwa kueneza Injili. Anaitazama kama chombo cha kutekeleza mapenzi yake. Mapenzi yake yanapotekelezwa, na wewe unaponea ndani. Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa, kwa sababu ufalme wa Mungu una thamani kuliko yote unayozidishiwa. Hautafuti ufalme ili uzidishiwe mengine, ila kwa sababu ufalme wenyewe ni muhimu zaidi. Sasa ukitafuta ufalme, mengine yanazidisha. Sasa Bwana akiwa mchungaji wako, maana yake wewe una thamani machoni pake. Lakini mifugo haiko salama bila mchungaji. Kwa hiyo Bwana akiwa mchungaji wako, maana yake hauko salama bila Bwana. Akiwa mchungaji wako kwenye biashara yako, maana yake biashara yako haiko salama bila Bwana. Akiwa mchungaji wako kwenye biashara yako, maana yake biashara yako ina thamani mbele za Bwana. Kitu gani Roho Mtakatifu anatafuta? Ni kurejesha fikra sahihi za mtazamo wako mbele za Mungu kuhusiana na mambo ya fedha na kiuchumi. Maana wengi wamefikiri Mungu ajali, alafu wakampachika kwamba ni mapenzi yake kabisa. Yaani ametafsiriwa visivyo. Nasema usi. Na wanajipa, wanatafuta mistari ya kuwafariji. Unajua kwenye Biblia ukiamua kutafuta chochote naweza ukapata. Ukiwauliza mashoga, mchungaji, wana mistari wanaosimamia kabisa. Wanafungua Biblia na wanakupa tafsiri ili Kuhalalisha ushoga. Kwa hiyo haisumbui kwamba umesoma. Je, ndio tafsiri? Nasema hata Paulo alisema anajua kuishiwa, anajua kuwa na shida, anajua kuwa na raha, anajua kupungukiwa, anajua utoshelevu. Alipungukiwa kwa ajili ya Bwana. Wewe unapungukiwa kwa ajili ya nani? Alipungukiwa kwa ajili ya Injili. Sasa wewe ukipungukiwa ni kwa ajili ya nani? Unaona kabisa inakuwa tofauti. Alafu anasema hapa katikati, utasoma mwenyewe mstari wa 6, anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Unapoamka asubuhi na kuombea biashara yako, unawaza kwamba kuna wema na fadhili kwenye biashara yako. Anasema hakika imethibitishwa katika maandiko kwamba wema na fadhili zitakufuata kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Mapenzi ya Mungu, wema na fadhili zikufuate kwenye kile unachokifanya. Alafu sababu ni nini? Ukae nyumbani kwa Bwana, ukae weponi kwa Bwana siku zote za maisha yako. Maana yake ufanye biashara ukiwa weponi kwa Bwana, ufanye kazi ukiwa weponi kwa Bwana, umtumikie Mungu ukiwa weponi pake. Haleluya. Yaani ukielewa haya maandiko, fedha haitakusumbua. Iwepo au isiwepo, wewe una amani. Na mtu aliye maskini ni yule anayetafuta fedha kama suluhisho la matatizo yake yote. Mtu aliye tajiri ni yule anayemtafuta Yesu kama suluhisho la mambo yake, matatizo yake yote. Kwa hiyo hata zikija fedha zisizofaa hapati shida kuziacha. Hata akipewa fedha apeleke kwa Injili au mahali pengine, hapati shida kuzipeleka hata kama ana shida, kwa sababu tumaini lake aliko kwenye fedha, liko kwa Mungu. Yaani ukiwa tajiri una tumaini kwa Yesu, sio mchungaji wako, unakuwa na shida mno. Kwanza upate usingizi, kwa sababu hujui saa ngapi wanaweza kukuvamia, huna uhakika wa wafanyakazi kama watakuibia. Kwa hiyo unaanza kufanya kazi ambazo umewaajiri watu wafanye. Unaanza kuwa mlinzi mahali ulipoweka mlinzi. Oh, umewahi kuona hicho kitu? Umemweka mtu kuwa mlinzi, alafu unamlipa mshahara, alafu na wewe unakuwa mlinzi. Mnakaa wote hapo. Alafu mwisho wa siku wewe ndio unamlipa mshahara. Shida ni nini? Wasiwasi, asije akaniibia. Lakini anayemtumainia Mungu anajua namna ya kuwashughulikia kwenye maombi. Watanyooka watake wasitake. Na wakitaka kuiba anajua, kwa sababu Roho Mtakatifu anamfunulia mambo yote. Sasa wewe utafunuliwaje mambo ya biashara yako wakati uiombei? Lakini wale wanaomba huwezi kujua. Na watu wanaogopa kwa sababu wana ushuhuda. Wana shuhuda. Malaika wanalinda. Kwa hiyo akilala amelala usingizi. Anasema anampa mtumishi wake usingizi. Usikose usingizi kwa ajili ya kutafuta shilingi. Anasema wamelaaniwa ambao hawalali kwa ajili ya kutafuta kipato. Wenye stress. Sasa sikwambii usiwe na jitihada. Ukiwa na Yesu ni mfalme wa amani. Unafanya kazi kwa amani, sio kwa stress. Maana stress sio karama kutoka kwa Mungu.
Sio zawadi ambayo Mungu ametupa. Na mpaka umekuwa na imani ndipo unaweza ukatulia. Ulimwenguni kuna dhiki, kuna mawimbi, kuna vitu vingi. Unawezaje kutulia? Ni pale unapoamini uwepo wa Mungu na msaada wa Mungu. Kwa hiyo huna mashaka, unajua Bwana anafanya njia, anakusaidia. Kwa hiyo utakuwa na tumaini, watakuona wakati wote unatabasamu, unafurahi. Wakati wangepita ulipopita, wangekuwa wamelazwa Muhimbili. Lakini wewe unaendelea tu mpaka wanashangaa. Wakija kugundua ndio wanasema, he, alipita hapa siku zote tuko naye namna hii. Haleluya. Uko tayari kuomba? Natamani tuombe. Ukubali leo Bwana awe mchungaji wako. Akiwa mchungaji wako atakusaidia kwenye biashara zako na kazi unayofanya. Wanapopanga kufukuza hawataweza, mpaka Bwana ameamua kukuhamisha kwenda kwenye biashara nyingine au kazi nyingine au chochote. Utakuwa na mashaka, maana wewe si ndio unayetawala malango. Watasimama, watakuwepo ambao wanataka uangamie, watakupaka matope ya kila namna, lakini wewe utayafuta kwa damu ya Yesu. Haleluya. Na kwa sababu uko uweponi kwa Bwana, kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anakutumia kwa ajili yao ambavyo hawako tayari kuvikosa. Yaani wanakasirika na ulokole wako, lakini hawako tayari kukosa zile baraka. Kwa hiyo hawajui cha kufanya. Wakati hawajui cha kufanya, wewe unaendelea kumtukuza Jehova. Sio kwamba watakukasirikia, watakukasirikia wasiomjua Mungu, na watapambana, lakini Bwana atakuwa sitara yako, hautaogopa. Alafu Yesu wa ajabu sana, huwa anapindua kwa namna ya ajabu sana. Yaani yule ambaye ndio kelele, kuna saa anapotea wala hujawahi kuona amepoteaje. Alafu hajui kwamba alipotea kwa sababu aligusa mpako mafuta kabisa. Wewe ukiona wanakugandamiza usipate shida, wana muda mfupi wa kugandamiza. Nakwambia kweli, wana muda mfupi, isikusumbue. Haleluya. Bwana ni mchungaji wema, wema wake umekusudia kukufuata siku zote. Sasa Biblia inasema hakika wema na fadhili zitanifuata. Wewe unaamka unawaza kufuatwa na mabaya, wakati Biblia imesema wema na fadhili zitakufuata. Iko wazi. Sasa inakuwaje ndani yako unawaza kufuatwa na mabaya? Usiwaze kufuatwa na mabaya, acha yatokee yenyewe, Yesu atakusaidia. Lakini isiwe sehemu ya mawazo yako. Leo tuna watu wanawaza mabaya wakati wote. Huwezi kuwaza mabaya ukapata mema. Mpaka umeacha kuwaza mabaya ndipo utaona mema. Waza mema, yatakujia. Chochote unachowaza duniani kinakujia. Ukiwaza mema, furaha itakuwa ndani yako. Ukiwaza mabaya, huzuni itakuwa ndani yako. Na mwingine anayang'ang'ania, yani alivyoniumiza, yani anang'ang'ana kuyashikilia, na alafu wakati huo anatumaini uchungu utaondoka, na kwa sababu aondoke anakasirika akiona aliyemuumiza anafanikiwa. Sasa kama Bwana anamfanikisha, we kwa nini unakasirika? Kwa sababu tu alikuuzi. Usikasirike, mshukuru Mungu aliye hai. Mpendwa mwenzako amefanikiwa, mshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa sababu foleni imesogea. Sasa wewe unakasirika, Nani akufanikishe sasa? Ni kweli ana madhaifu yake. Yawezekana wewe ni mtimilifu zaidi kuliko yeye, lakini kile Mungu alichompa kufanya kinadai apate alichopata. Sasa wewe kwa nini unakasirika? Haleluya. Wapendwa watu wa Mungu, na hichi kitu nimepewa kusema, jifunze kufurahia mafanikio ya watu wengine, kwa sababu kama Bwana anatufanikisha, basi tufurahi mwenzetu akifanikiwa. Tusikasirike. Tusikasirike. Kama ana shida tumuombee, Mungu amsaidie kwenye hiyo shida. Na wengi wamekwama kwa sababu hawajui hii siri. Unaona mwenzako anafanikiwa kwenye huduma, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu sana kwa ajili yake, umuinue ili na wewe uinuliwe. Kwa sababu ni neema ipi itakayokuinua tofauti na hiyo ambayo imemuinua mwenzako? Ni Yesu yupi? Au unamtafuta Yesu mwingine? Lakini kama amefanikiwa kwa jina la Yesu, mshukuru Mungu aliye hai. Okay. Amefanikiwa kwa njia za giza. Yaani bora mshukuru Mungu kwamba ndiye aliyemfanikisha, alafu ugundue alikuwa shetani, kuliko uone shida kwamba ni shetani amemfanikisha, kumbe Mungu ndio aliyemfanikisha. Utakuwa na matatizo makubwa. Maana yake ukishukuru kwa moyo, Roho Mtakatifu atakusaidia. Anasema, mwanangu, lakini ngoja nikuonyeshe hii, kuna hii na hii. Nasema, basi samahani, lakini najua wewe ndio unatoaga mema, kwa hiyo. Lakini sio unaanza kusema tu huyu ni mpendwa Freemason, si ni nani? Nani amekuonyesha? Yaani kuna watu wako mwilini lakini wana kauli za rohoni hujawahi kuona. Kama vile ni watu wa maono kweli. Yesu atusaidie sana. Mambo ya kukumbuka siku ya leo, mambo matatu. Bwana ni mchungaji wako, Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Bwana ni sitara yako, Zaburi ya 9 mstari wa 9. Bwana atakufanikisha unapomtafuta, Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5. Tutaenda kuomba kukubali Bwana awe mchungaji wetu katika biashara na mambo ambayo tunafanya. Lakini tutaenda kukubali ulinzi wa kimungu. Tutatamka ulinzi wa kimungu kwenye biashara na mipango tulio nayo. Tutaomba ulinzi kwa kile ambacho Mungu ametupa kukitenda, kwa zile kazi alizotupa kuzifanya, maana tunamtumikia yeye, tunamtumikia Mungu aliye hai. Lakini tutaenda kuachilia ndani yetu ile kiu ya kumtafuta Bwana, kuruhusu Roho Mtakatifu aweke hiyo kiu, kwamba ndani yetu tuwe na shauku na Mungu aliye hai, kwamba mwambie Mungu, ninatamani kukuona wewe, nafsi yangu inakuonea kiu kama ayala anavyoonea shauku vito vya maji. Natamani utukuzwe katika biashara yangu, natamani twende mbele za Mungu kwa hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunakushukuru kwa neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umesema nasi siku ya leo. Asante kwa namna ambavyo umetufundisha Mungu aliye hai. Neno lako lisirudi bure. Hata tumebadilishwa, hata tumeinuliwa, tukutukuze wewe. Hata tumefanikiwa ili kuimarisha agano. Hata umetukuzwa katika kazi za mikono na nafasi ambazo umetupa. Baba, tunakushukuru. Mungu, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako izidio. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni kubwa kuliko majina yote. Baba, pokea shukrani zetu ambazo tunakuletea siku ya leo. Pokea sadaka zetu kwamba ni ukiri wa imani. Tunaiadhimisha damu ya Yesu iliyotupa kufunuliwa mambo haya. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Karibu kwa ajili ya sadaka, alafu tunaingia kwenye maombi. Naye tufuatilia kwa njia ya YouTube, Bethel Radio, Rehoboth Radio, mahali popote ulipo, naweza ukatoa sadaka yako kupitia namba za simu ambazo atakupa na namba za benki. Studio naomba mtawapatia namba za simu na namba za bank ili kwamba waweze kuungana nasi. Sadaka hii ni kwa ajili ya semina ya maombi na maombezi, kwa ajili ya kugharamia shughuli hizi za semina kama hizi. Kwa hiyo unapotoa hii sadaka unatoa katika udongo mzuri. Ndio tunalipia kwenye TV, tunalipia kwenye redio, haiendi kwenye shughuli zingine za usharika. Karibu sana mtu wa Mungu.
Ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, ni Yesu,
Yes.
ni Yesu. Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, yeah. Oh, sina jina lingine, yeah. Ila jina ni lako Yesu, jina lako Yesu, oh, jina lenye uweza. Oh, ni Yesu, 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 sina jina lingine. Oh, ila ni jina lako Yesu. Oh, jina lenye nguvu, lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Oh, sina jina lingine, ni jina lako, ni jina la pekee, jina lako Yesu. Mamlaka, uweza, adama ni vyako. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine. Bwana, ni jina lako, ni jina lako Yesu, ni jina lako Yesu, ni jina lako Yesu, ni jina lako Yesu. Oh, ni Yesu, ni Yesu, yeah. Ni Yesu, yeah. Sina jina lingine. Oh, ni jina lako, ni jina lako Yesu.
Jina lenye uweza,
Jina lenye nguvu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu. Nyosha mikono yako tuombe. Sema: Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya mapungufu ambayo umenionyesha. Ninakushukuru kwa ajili ya nuru yako iliyoangaza katika moyo wangu, katika fikra zangu. Macho yangu ya moyo yametiwa nuru. Ninaomba msamaha kwa kuacha kukutazama wewe na kutafuta msaada mahali pengine, nikakatishwa tamaa na kuumizwa nafsi. Ninaomba rehema kwa ajili ya majeraha ambayo nimeyapata. Niliacha jina lako na kufuata majina mengine yakaniumiza. Naomba msamaha. Damu ya Yesu ifuta hayo majeraha. Nakubali kuchungwa nawe, uwe mchungaji wangu. Wema na fadhili zako hakika zitanifuata siku zote za maisha yangu katika eneo la fedha na uchumi, ili Bwana utukuzwe katika kazi za mikono yangu, katika nafasi ulizonipa, katika biashara ulionipa. E Baba wa milele, wewe ndiye sitara yangu, ndiye ninayekutazama hata katika changamoto ambazo nimepitia. Damu ya Yesu ikanene mema, ikanene ushindi. Natarajia wema wako, natarajia fadhili zako mwaka wa 2023, mwezi huu wa kwanza. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata, zitanifuata siku zote za biashara yangu, siku zote za ofisi yangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata, nami ninafurahia ahadi zako na sheria zako. Nenda mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana, paza sauti mbele za Bwana, paza sauti mbele za Bwana, taja wema wa Bwana katika mipango yako, taja wema wa Bwana katika biashara yako, taja wema wa Bwana. Asari abaso babari abakosereanda. Nakushukuru Mungu uliye hai, nakutukuza Bwana uliye hai. Tujaze roho ya neema na Mungu, imarisha magoti yaliyolegea, imarisha magoti yaliyolegea, imarisha magoti yaliyolegea. Saa imefika Bwana utukuze, saa imefika Bwana utukuze. Mafanikio uliyoyakusudia sio mafanikio ya muda. Haujakusudia baraka ziwe za muda fulani, umekusudia baraka ziwe endelevu, kama vile Isaka alivyoona baraka hata akawa mkuu sana, ndivyo nasi leo ambazo tunaziona hizo baraka, haya mazingira yanabadilika kwa kuwa wema wa Bwana, kwa kuwa fadhili za Bwana ziko pamoja nasi. Utoshelevu wetu ni Yesu Kristo, kwa sababu ya utee wa Yesu msalabani Bwana unatufanyikisha. Sio kwamba tumekuwa wema kuliko watu wengine wote.
Ila ni rehema zako, ni rehema za Daudi ndizo zinazotushika. Wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme, wewe ni mweza, wewe ni nguvu yetu, wewe ndiye Mungu unayetufanikisha. Tulitaja majina leo, tunakutaja wewe, tunalitaja jina lako, ndilo ambalo limetusaidia, ndilo ambalo linatuvusha, ndilo ambalo linatuwezesha. Tutautaja wema wako katika kila eneo la maisha yetu, tutataja wema wako mwezi wa kwanza, tutataja uweza wako mwezi wa kwanza, tutataja kuwezeshwa nawe. Mungu wa milele, Mungu aliye hai, misingi ya mafanikio yetu iko pamoja nawe, imefanywa imara mbinguni, imefanywa imara mbinguni. Maana hekima yako imefanya imara. Karibu sika Baba utukuze, Baba utukuze, Baba utukuze, Baba utukuze, Baba utukuze. Tunakabidhi mioyo yetu katika biashara, macho yetu yapendeze na njia zako katika kazi za mikono yetu, katika kazi za mikono yetu, maana umezibariki. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana. Mauti imeondoka, kushindwa kumeondoka, huzuni imeondoka kama karatasi. Tumeifuta kwa damu ya Yesu, tumeifuta hayo mawazo ya huzuni, hayo mawazo ya kuangamia, tunayafuta, tunayaangusha, hayatasimama, hayatakuwa, kwa kuwa Bwana yu pamoja nasi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya utumwa, roho ya hofu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za wivu hazitafanikiwa kuzuia baraka za Bwana. Hiyo mipango iliyopangwa na adui na mawakala wake haitafanikiwa, haitafanikiwa. Tunaiaraba, tunaiaraba hiyo mipango ya kutuangusha mwezi wa kwanza haitafanikiwa. Tunaiaraba. Mitego imeteguka, mitego imeteguka, makaburi yamefunguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunaishi maisha uliotuita Bwana, tunatembea katika njia za Bwana tukiongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatusaidia, anatujulisha kilichoma katika kazi za mikono yetu, kilichoma katika utumishi ambao Bwana ametupa, anatufunulia. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Gusa moyo wa kila moja, gusa macho ya kila moja, gusa kazi ya kila moja, gusa kazi ya kila moja, gusa kazi ya kila moja, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka yako ikadhihirika, baraka yako ikadhihirika, baraka yako ikadhihirika, baraka yako ikadhihirika kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze.
Ndiyo Bwana, endelea tu kuomba, endelea kumwambia Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunanyenyekea tu kabisa mbele zako, utusaidie wewe e Bwana, kwa kuwa wewe ndiye mchungaji wetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tusaidie e Bwana, tumekujia wewe. Wewe ndiye mchungaji wetu e Bwana, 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 wewe ndiye mchungaji wetu Mfalme, wewe ndiye mchungaji wetu kabisa. Karabosha karababosa karababashanda ria karababashata yarababasaya. Maana tumekuwa kama kondoo, tumekuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, na mambo mengi yameharibika, na mambo mengi yamepotea. Bwana, leo hii tunakujia wewe, hatutamani tena mwaka huu tukama kawa kondoo kama wasio na mchungaji. Wewe Bwana tunakujia kama mchungaji wetu. Karababasha karababasaya. Kuna wakati ambao tulijitazama tukapungukiwa na vitu kwa sababu hatukukufanya wewe ndio mchungaji, na tukaona kabisa tumepungukiwa kwa sababu Kukuona wewe kama mchungaji. Yesu, tunakujia wewe Bwana, maana wewe Yesu ukiwa mchungaji wetu hatutapungukiwa na kitu, hatutapungukiwa na kitu kwenye uchumi wetu e Bwana, hatutapungukiwa na kitu. Karababa shata ya rababasaya, mafanikio yetu yatadumishwa, hatutapungukiwa na kitu. Wewe Bwana ukiwa mchungaji wetu, wewe ndiye mchungaji wetu, wewe ndiye mchungaji wetu. Riabashaka rababasaya, endelea kusema mbele za Bwana, endelea kukiri mbele za Bwana, maana yeye Bwana akiwa mchungaji wako hautapungukiwa na kitu. Rabashakarababasaya riakoliandababasanda kaliarababashekeriabasaya liakarababasheketiarabaha liakarababashekeriarababasaya. Yesu onekana kwa ajili yetu, Yesu onekana kwa ajili yetu, Yesu onekana kwa ajili yetu, kwa ajili ya kila mmoja ambaye anapaza sauti yake kukulilia wewe e Bwana. Zakarababa shekeriarababasa liakoriarababashande kandebelia sakarababashata. Yesu, tumechoka kujichunguza wenyewe, tumechoka kujichunga wenyewe. Rabasakarababashanda rikandebelisike likoriarababashata riakarababasheke rikarababashanda. Yesu, tumechoka kujichunga wenyewe. Rabasekeriarababashata, maana ulipowatazama wale makutano uliwaona kama watu wasio na mchungaji, na wakawa na wahitaji katikati yao, wakawa hawana chakula, wakawa hawana kitu. E Bwana Yesu, ninakujia wewe rabasaka rababashanta, tukiwa na wewe e Yesu hatutapungukiwa. Kanda rababasaya, hata kama kukiwa hakuna chakula, kuna mikate miwili tu Bwana, kuna ile mikate saba tu e Bwana, oh, na kuna samaki wawili. Ukiweko wewe kama mchungaji, oh, vinapatikana. Zakakaria bashaya rikakoria rabashaya lakeria rabashanda. Wengine wana mikate, wengine wana mikate saba. Yesu kuwa mchungaji, iongeze tena mingine. Lakosi karabashaya. Wengine wana samaki wawili, Yesu ongeza wengine. Lakosi keria rabashaya rikakoria rabashata. Yesu, Yesu onekana, Yesu onekana kwa ajili yetu Bwana. Kabosike mesikano kariarobosikina rikarababashanda. Acha Bwana aondoe ile limitation, acha Bwana aondoe ile limitation. Kandi minasokile. Oh yes, yes, yes.
Kariando kwa jina la Yesu. Karamando robosaka rindirimando robosika riko robosakariando. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ripo robosakaria uko kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kutusaidia. Rindirimando robosika rikandaramando robosika ropo koriando rindirimando robosaka rikondo robosakaria. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye hizo biashara, tunapeleka damu ya Yesu kwenye hizo kazi, tunapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo mifugo, tunapeleka damu ya Yesu kwenye hayo mashamba. Kila vita iliyokaa kwenye hayo malango ya kiuchumi tunaitangazia iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu. Hiyo mauti iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mapoza iondoke, iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yaliyotamkwa juu ya uchumi wako, yaliyotamkwa juu ya biashara yako, yaliyotamkwa juu ya kazi yako, yaliyotamkwa juu ya mifugo yako, tunayafuta kwa damu ya Yesu, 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 tunayafuta kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya kukata tamaa tunairimanda labasia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana, vita hii ni ya Bwana. Bwana anaingilia kati katika hiyo biashara, Bwana anaingilia kati katika hiyo mifugo, Bwana anaingilia kati kwenye hilo shamba, Bwana anaingilia kati kwenye hiyo ofisi. Vita ni ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavunja haya maagano yaliyofanyika ulimwengu wa roho yakampa adui uhalali. Tunavunja, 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 tunavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, unapozuru wengine usitupite, ukawa mchungaji kwenye uchumi wetu, ukawa mchungaji kwenye kazi zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaita ufalme wako kwenye hizo biashara, tunaita ufalme wako kwenye haya mashamba, kwa jina la Yesu. Rimandalabasika ropokoromandalabasika.
Endelea kuomba, nasikia ndani yangu kuondoa mipaka ya mafanikio, iwe katika huduma, iwe katika biashara, iwe katika eneo lolote linalohusiana na mtiririko wako wa kifedha na uchumi. Mipaka waliokuwekea, mipaka uliojiwekea ambayo sio ya kimungu, ambayo sio ya kimungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema na msamaha juu ya mipaka niliyojiwekea kwa kutazama kwa macho ya damu na nyama. Naomba rehema, naomba msamaha juu ya mipaka ambayo watu wameniwekea wakaniuiza kwamba sitafanikiwa, kwamba sitafika ambapo umepakusudia. Naomba msamaha, napeleka damu ya Yesu ifute hayo maneno yaliyosimama kinyume nami katika ulimwengu wa roho, yakaweka mipaka. Hayo maneno hayatasimama wala hayatakuwa, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami. Nakubali damu ya Yesu ifute hiyo mipaka, ifute hayo maagano, ifute hizo sadaka zilizotolewa ili nisifanikiwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako. Damu ya Yesu inapita na kuvunja hiyo mipaka. Damu ya Yesu inapita. Bana mikono yako. Biblia imesema atabariki kazi za mikono yako. Hiyo mipaka iliyowekwa, nguvu za Mungu zipite kwenye hiyo mipaka, kwenye hiyo mikono, zipite kwenye hiyo mikono. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inaondoa mipaka ya kichawi kwenye biashara yako, inaondoa mipaka kwenye maisha yako, inaondoa hizo nguvu za chuma ulete, inaondoa hiyo mauti inayokuzuia usifanikiwe, inaondoa kwenye malango ya majira. Damu ya Yesu inapita hiyo mizima iliyoweka mipaka, hayo maagano na ibada yamebatilika kwa jina la Yesu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Ninaharibu hiyo mipaka. 1, 2, 3. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Haya, moto unaanza kuteketeza, teketeza hiyo mipaka, teketeza hiyo mipaka, teketeza hiyo mipaka. Kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita. Ibada za sanamu zimebatilishwa, ibada za sanamu zimebatilishwa, zimebatilishwa. Kuna nguvu zinapita, wahudumu saidia, kuna nguvu zinapita, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Hiyo mipaka, hiyo mipaka inaharibika, hiyo mipaka saidia kule, ranterebosa kanterebo, lete huko mbele, kontarabako karibakosa, mipaka ya misema, mipaka ya misema, mipaka ya misema inaondoka. Wewe bebe, wewe baba, toka, achia huyo dada, toka, achia huyo dada, Toka, achia huyo dada, endelea kuomba, usishangae, gangana, endelea kuomba, unatoka kwa jina la Yesu, unatoka, mlete huko mbele, kanterebosa, kanterebosa, kila mipaka, kila mipaka inaharibiwa, inaharibiwa. Tunatangaza kusudi la Bwana, uwe na viwango vya kimungu, uwe na viwango vya kimungu, uwe na viwango vya kimungu, unaachiliwa kwa jina la Yesu, unaachiliwa kwa jina la Yesu, unaachiliwa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Achia hizo fikra, achia hizo fikra, achia hayo macho ya fahama. Walikamata fahama, walikamata fahama kwa njia ya ndoto, unaachilia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna vita vinafanyika. Huyo joka aliyekukamata anakuachilia. Ewe Lewiathani, joka wa kuzonga zonga, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Ufalme wa Mungu unachukua damu, ufalme wa Yesu, amani ya Yesu, amani ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunarejesha, tunarejesha vilivyoshikiliwa, tunarejesha hizo fikra zilizofichwa, tunazitoa kwenye haya makaburi, kwenye haya mashimo, tunatoa hizo fikra zilizouzwa, tunazitoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kanterebosa, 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 karibato,
Tunavunja haya maagano kwa jina la Yesu yanayoshikilia uchumi wetu, fedha zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
kanterebosa, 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 kanterebosa.
Tunarejesha, tunarejesha baraka zetu zilizokamatwa ziachiliwe kwa jina la Yesu.
Kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa.
Wachawi waachilie baraka zetu kwa jina la Yesu.
Santes.
Tunapiga roho za kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako, usinyamaze, omba, simama kama unaweza. Nyosha mikono yako. Baada ya kuvunja hiyo mipaka, Bwana anaweka mipaka yake ambayo ni mikubwa kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya uweza wake aliyoudhihirisha kwa kumfufua Yesu katika wafu. Sasa pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Kama kilicho sasa cha giza kinaondoka, nguvu za Mungu zinakujiria kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya msalaba. Roho Mtakatifu, gusa watoto wako, gusa kila moja. Nikihesabu mpaka tatu, unasema fire. Nguvu za Mungu zinakujiria, neema ya Bwana inakujiria. Moja, mbili, tatu, fire! Fire!
Yes. Yes.
Yes, kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita.
Yes. Yes.
Jiachilie moyo wako kwa Bwana, jiachilie moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana.
Yes. Yeah.
Kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita.
Yes, Lord.
Otewe nguvu, otewe nguvu, otewe nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, nguvu za Mungu zinakuja kwa mtu anayeomba, sio kwa mtu aliyenyamaza, sio kwa mtu anayeshangaa.
Yes. Yes.
Mshukuru Mungu kwa nguvu zake, mshukuru Mungu kwa nguvu zake, mshukuru Mungu.
Yes. Yes.
Acha wanaoelewa wapokee, acha wanaoelewa wapokee.
Yes. Yes.
Fire of the Holy Ghost.
Yes.
Wanaoelewa wanapokea, wanaoelewa wanapokea.
Yes, Lord.
Pokea dararunta, receive dararunta, receive dararunta, receive dararunta. Fire of the Holy Ghost. Endelea kuomba, nguvu za Mungu zinapita, uwezo wa Mungu, neema ya Bwana, neema ya Bwana.
Yes, Lord.
Utiwe nguvu katika uchumi, utiwe nguvu katika fedha. Kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea.
Yes.
Receive that deliverance. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost.
Yes.
Endelea kuomba, usinyamaze.
Endelea kuomba, usiache, usiache, endelea. Rabo saka, rabo shaka taya, rika korika la baba saka la baba shata. Acha nguvu za Bwana zipite juu yako. Nguvu za Mungu zinapita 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 juu yako. Ndio. Rikako rikokosi rikakariaba shekeria sakarababa shekeria rabasiki. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Unapokea ndio, unapokea ndio, unapokea ndio, unapokea ndio, unapokea ndio. Karabasekeriarabashata, karababashekeriarabasaya. The holy anointing, holy anointing, holy anointing. Ule upako, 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 upako. Yes, Lord. Zekelia baba shekere baba rababa baba zekekekere baba basa rika baba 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 zekikikakara baba basha rika kara baba baba saka. Oh, wahudumu saidia watu. Rika kokoria baba shaya rika karia baba shata. Yesu ndio Bwana. Leo hii tunapokea nguvu zako Yesu, tunapokea Yesu, tunapokea Yesu, tunapokea lakasakarabashata rikakariarabashata. Mipaka yetu inatanuka, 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 mipaka inatanuka, mipaka inatanuka, mipaka inatanuka. Zakarababa seke rikakoriarabashakarababa.
Endelea kumshukuru Mungu. Ulinzi wa damu ya Yesu uwe juu yako. Ulinzi wa damu ya Yesu uwe juu yako. Ulinzi wa damu ya Yesu uwe juu yako. Bwana anaendelea kukutembelea. Endelea kumshukuru Mungu. Kuna vitu vinapita, kuna vitu Bwana anaachilia, kuna neema ambayo imeachiliwa. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu.
Labo saka labo sataye nemos melia ko radabo sata.
Rende kesekere bante kerebosa renta karabasa kablete kantere bosa raba rikariba koseriande asante riaba korisike asante rebo koserianda asante Roho Mtakatifu.
Yes, thank you, Jesus.
Baba, walinde watoto wako, mlinde kila moja, mlinde kila moja, mlinde kila moja, mlinde kila moja kwa damu ya Yesu. Ulinzi wa kimungu, kila uchawi, kila uganga hautafanikiwa katika maisha yako.
Yes, Lord.
Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu.
Arabo labo shanta yarabo sakata yananamo sakanamosa. Yesu asante katika neema na fadhili zako. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante kwa nguvu zako. Yesu asante kwa nguvu zako. Haujatuacha yatima, haujatuacha yatima. Yesu asante, Yesu asante. Unadhihirisha na neno lako. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Unapita katikati yetu Yesu asante. Rabo saka yana zekete belako zakimela sandorada rikakola de sikemena rikakoria rababashana. Maana kamba yangu imeniangukia mahali pazuri, kamba yangu imeniangukia mahali pema. Zakolia kata yenasaya Rikakorianemesiki likobi nakobine sakakati meriarababashata. Kamba yangu inaniangukia mahali pazuri kwa sababu ya nguvu zako, inaniangukia mahali pazuri katika ile biashara, inaniangukia mahali pazuri kwa ajili ya utumishi wangu, inaangukia mahali pazuri. Rabasakarababashaya. Yesu, asante kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya wema wako kunifuata maisha yangu yote. Yesu asante, maana fadhili zako na wema wako utafuata kanisa hili na kila mmoja anayekuja kuabudu hapa. Yesu asante. Lakosikiriaraba zakarababa sheke rikarababa shandarabasaya lakariarababa shanda. Yeyote ambaye anasikiliza, acha wema wako na fadhili zako e Bwana zimfuate na zile nguvu zako za wema. Lakasikeriarabashata. Neno lako linasema ili ya kwamba udhihirishe ule wingi wa neema yako kwa ule wema wako e Bwana. Dhihirisha neema yako, dhihirisha neema yako. Sakarababa shekerianama. Yes Lord. Yes Lord.
Asante Bwana Yesu, tunakupa utukufu wewe, tunakupa utukufu wewe.
Yes Lord. Yes Lord.
Pokea utukufu Mungu wetu, pokea utukufu Mfalme, pokea utukufu Bwana wa mabwana.
Yes Lord.
Asante kwa kutuhudumia, asante kwa kutupa hatua mpya. Asante Baba, asante Mfalme, umetuvusha Bwana, umetufungua, umetuinua Mfalme, umetuinua Bwana. Rimanda rabo santa, rikaramanda rabasaka, rimindi rimanda rabasika, ripokoramanda rabasaka. Asante Bwana, asante Bwana, fadhili zako zitatufuata, fadhili zako zitatembea nasi. Rindaramanda rabasaya, rikaramanda robo, rikirianda rabasaka. Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Tunakupa dhabihu ya makofi. Utukufu ni wako, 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 utukufu ni wako. Tunavuka Bwana, tunavuka Bwana kwa ushindi mkubwa. Asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme, asante Jehova Mtakatifu. Rimandorobosa.
Naomba tunaweza kusimama tafadhali, tusimame. Pokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin.